Na taarifa kutoka Pwani zinaarifu kwamba wazazi pamoja na walinda usalama wamelaumiwa kwa kukosa kutekeleza majukumu yao kikamilifu katika mkutano uliowahusisha wazee kutoka eneo bunge la Likoni na washikadau kwenye kaunti ya Mombasa. Mkutano huo ulinuiwa kuboresha usalama katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa hii.
Kila kitu kinaonekana kishwari mtaani Likoni, wenyeji wakiendelea na pilikapilika zao za siku. Ila katika chumba hiki wazee kutoka eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, wanaoshirikisha wazee wa miji, wazee wa kaya, viongozi wa kidini pamoja na walimu, wamekongamana hapa kujadili usalama ambao wamedai umezorota.
Kwa sauti moja tutashirikiana na viongozi wa utawala, viongozi wa kisiasa na makundi mengine.
Tumegundua kwamba haya yote yametokea kwa sababu ya utengamano wa baba na mama. Sasa huu utengamano wa baba na mama ndio tumekaa katika kikao chetu leo, tuanze kuvisit hawa watu ambao wametenganishwa kwa sababu ya mapenzi yao yanadhuru mtoto. Tuhakikishe tutamfanya nini katika hizi families zilizotengana, wale watoto tutachukuana nao namna gani?
Ukiona gari la polisi limekuja eneo letu, ujue linakwenda nyumba ya chang'aa au mnazi au kwa mihadarati kuchukua mapeni.
Ni misururu ya matukio ya utovu wa usalama kila kona ndio inawakosesha usingizi, lawama zikiwaendea kila mshikadau na mhusika katika suala hili.
Vyombo vya usalama vikienda vinaenda kwa wazee wa vijiji, wanaenda kwa wazee kule kwenye maeneo, lakini wakienda kule wanapeleka kama order, hawapeleki request.
Kutumia misikiti yetu na kujaribu kuwahamasisha wale watoto ili wapate kuacha uhalifu kama ule.
Kikao hiki cha kutafuta mwafaka na umoja wa kuboresha usalama kupitia njia tofauti ndilo lengo lao, na sasa wanataka walinda usalama kuwajibika zaidi, wazazi kutowapendelea watoto wao, pamoja na viongozi wa kisiasa kukoma kutumia siasa za toto danganya mjinga wanazosema zimekithiri katika eneo hili.
Kwa timu 40 azituza socks na mpira. Sasa huyu kijana wampa akavae socks ndio uwanjani, atakwenda cheza mpira vipi pale uwanjani? Kama hana kiatu, hana mpira. Akitoka uwanjani akija atakula nini?
Uongozi duni kwa walinda usalama pamoja na vijana kutotilia maanani elimu ni baadhi ya masuala wanayolenga kuendelea kutoa ushauri ili kila mmoja anapoendelea na shughuli zake, iwe mchana au usiku, ajihisi salama na kuendeleza uchumi wa eneo hili ambao wanasema una uwezo wa kuwafaidi wengi kutokana na biashara za ufuo wa Bara Hindi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.